Tunazungumza juu ya malango ya familia yaliyovurugwa nyakati za ustawi. Malango ya familia yaliyovurugwa nyakati za ustawi. Malango ya familia yaliyovurugwa nyakati za ustawi. Na tukiwa tunazungumza kipengele kidogo cha vita ya malimbuko. Tukiwa tunazungumza kipengele kidogo cha vita ya malimbuko. Jana nilikuonyesha tafsiri ya mzaliwa wa kwanza wa haki na mzaliwa wa kwanza wa cheo. Tafsiri ya mzaliwa wa kwanza wa haki na mzaliwa wa kwanza wa cheo. Na nikakwambia akivurugwa wanaokuja nyuma yake ni rahisi kuvurugika zaidi. Na jana tulizungumza mambo mengi na tulipata nafasi ya kuomba. Niruhusu leo niende hatua nyingine. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zaburi ya 105, mstari tutakuwa tunaurudia mara nyingi nyingi, kama ndugu zetu watakuwa tayari wataniwekea. Zaburi ya 105 mstari wa 36. Nianzie tena hapo and then nizungumze mambo machache. Zaburi ya 105 36. Kama ndugu zetu watakuwa tayari wataniwekea kwenye ubao. Zaburi ya 105 36. Okay, inawezekana hawajawa tayari. Anasema akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Kitabu cha Yoshua mlango 6 mstari wa 26. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 26. Sijaelewa kama Paul unaweza ukanisaidia pia kuongezeka kwenye ndugu zetu hawa TEHAMA ili tuwe na spidi kubwa kidogo kwenye mistari. Nafikiri tukisoma ubaoni inakuwa na nguvu kubwa. Kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 36. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Ataweka misingi kwa kifo cha mzaliwa wa kwanza, ataweka malango kwa kifo cha mzaliwa wa mwisho. Na mstari mwingine ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34. Wafalme wa Kwanza 16:34. Wafalme wa Kwanza 16:34. Katika siku zake Hieli Mbethel akaujenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiliwa na Ibrahamu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango kwa kufiliwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Mstari mwingine ni Mwanzo 49 mstari wa 3 na wa 4. Nataka niweke mistari ili nizungumze mambo machache tupate nafasi ya kukupa ajenda za maombi. Mwanzo 49 mstari wa 3 na wa 4. Mwanzo 49. Mwanzo 49 mstari wa 3 na wa 4. Mwanzo 49 mstari wa 3 na wa 4. Mwanzo 49 3 na 4. Okay. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Okay. Ninachotaka uangalie ni mahusiano yaliyopo kati ya mzaliwa wa kwanza na hatua ya mafanikio kwenye familia.
Mahusiano yaliyopo kati ya mzaliwa wa kwanza, kati ya mzaliwa wa kwanza na mafanikio yaliyopo kwenye familia. Kumbuka kule tulikotoka, mzaliwa wa kwanza ni mtengeneza viwango vya familia. Mzaliwa wa kwanza ni mtengeneza viwango vya familia. Na jana nilikuacha na swali hili, ina uhusiano upi kati ya kujenga nyumba na kifo cha mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu kwa maelezo ya Yoshua anasema mjenzi atakayejenga Yeriko aweke msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na aweke malango kwa kufiwa na mzaliwa wake mdogo. Nikakuuliza kuna uhusiano gani? Lakini kumbuka tulikotoka, nguvu ya familia ipo kwenye mzaliwa wa kwanza. Nguvu ya familia ipo kwenye mzaliwa wa kwanza. Chochote cha kwanza ni nguvu ya vinavyofuata. Chochote cha kwanza ni nguvu ya vinavyofuata. Maanake ukipiga cha kwanza umepiga nguvu ya vinavyofuata. Haijalishi vina nguvu namna gani, ukifanikiwa kuvuruga cha kwanza umefanikiwa kuvuruga vinavyofuata. Na kwa namna hii sasa nataka uelewe, adui akitaka kuvuruga muda wa familia anavuruga muda wa mzaliwa wa kwanza. Andika, adui akitaka kuvuruga muda wa familia anavuruga muda wa mzaliwa wa kwanza. Nitakuonyesha mistari michache. Adui akitaka kuvuruga muda wa familia anavuruga muda wa mzaliwa wa kwanza. Jambo la pili, anguko la mzaliwa wa kwanza ni anguko la familia. Anguko la mzaliwa wa kwanza ni anguko la familia. Juzi nilikuonyesha, jana nimekuonyesha, na hapa niulize maswali machache. Umewahi kujiuliza nini kimeondoa uwezo wa wazaliwa wa kwanza? Kwa sababu wakizaliwa wana kitu maalum ambacho Mungu ameweka ndani yao. Nini kimeondoa uwezo wao? Ni kwa sababu adui anajua vita ya kwao ni vita ya hilo lango, na usipojua namna ya kumwombea, asipovuka yeye, nyinyi wengine hamvuki. Okay. Na jana nilisema anaweza akawa mzaliwa wa kwanza kwenye kila jambo. Okay, nikuonyeshe watu wachache alafu tuende hatua nyingine. Kwenye kitabu cha Esther mlango wa kwanza, kitabu cha Esther mlango wa kwanza. Ngoja nianzie hapo leo. Kitabu cha Esther mlango wa kwanza, mstari wa 11 na wa 12. Kitabu cha Esther mlango wa kwanza, mstari wa 11, wa 12 na wa 13. Kitabu cha Esther mlango wa kwanza mstari wa 11, 12 na 13. Nataka nikuonyeshe vitu vichache hapa. Maandiko yanasemaje? Walimleta Vashti malkia mbele za mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Tuendelee. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme, kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika na hasira yake ikawaka ndani yake. 13. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walioko na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Nataka uone lile neno wenye elimu ya nyakati. Uone lile neno la pili, wenye hekima. Nataka sana hayo maneno mawili yasifuatane kwenye akili yako bila kuelewa maana yake. Wenye hekima na wenye elimu ya nyakati. Kwa sababu mfalme alipokuwa anataka kutengeneza jambo, alikuwa anawabana hawa wazungumze wanachosikia kwa nyakati zilizopo. Tuendelee mstari mwingine. Na karibu naye ameketi Kershan, Sheti, Admithi, Teresh, Meres, Merisana na Memukai, wale maakida saba wa Uajemi, wa Uamedi, walioona uso wa mfalme Kwa kuketi wa kwanza katika ufalme, akawauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa nyumba, kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Basi Memukana akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Ukipata nafasi ya kuendelea utaona hukumu iliyotoka ni malkia aondolewe kwenye kiti chake, afukuzwe. Na baada ya malkia kufukuzwa, maandiko yanasema wakakusanya binti katika ile nchi, na Esther akapewa nafasi ya kuwa malkia. Shida ya Esther, hakujua Vashti aliyekuwa malimbuko alivuruga kwenye nafasi yake, hakujua. Yeye aliingia kwenye nafasi kama malkia. Kumbuka kule tulikotoka, malimbuko yakiwa safi, kadhalika na donge lote, shina likiwa takatifu, kadhalika na matawi. Sasa Esther hakujua. Biblia inatuambiaje? Nitakuja kukuonyesha huku mbele. Esther akakaa kwenye kiti kama malkia, alafu ndani ya muda mfupi na yeye mahusiano na mfalme yakapata shida. Hana mahusiano na mfalme siku 30. Namna ile ile ambayo malkia aliyetangulia amepata shida, naye amepata shida. Kilichomsaidia Esther ni wakati Mordekai anazungumza naye, jambo la kwanza alimwambia, niombeeni, fungeni siku 3, niombeeni. Wayahudi walikuwa kwenye hatari ya kuuawa, barua ya kifo ilikuwa imeandikwa. Kwa nini hawakujiombea wao? Kwa sababu wangeweza wakasema kwenye haya maombi ya mfungo, badala ya kumwombea mtu mmoja, tujiombee sisi. Sisi barua ya kifo imeandikwa, tunakufa. Tunaombaje kwa ajili ya Esther? Tunafungaje siku 3 tumwombe? No, walikuwa wanajua lango la uzima kwao ni Esther. Esther ndio amebeba maisha yao kwenye mikono yao. Kwa hiyo manake tukikosea kutokumwombea, akipoteza nafasi, akipoteza nguvu alionayo, na sisi tumepoteza uelekeo. Kwa hiyo walikuwa tayari kumwombea. Hata kama humpendi tunamwombea, hata kama humjali tunamwombea. Si kwa sababu tunamwombea peke yake, ni kwa sababu yeye ndio limbuko la uongozi kwenye familia. Yeye ndio chanzo cha uongozi kwenye familia. Manake akikwama yeye, tumekwama sisi. Cheki kitendo cha Esther kutokuwa kwenye nafasi, barua ya mauti ilipitishwa. Nitajaribu kukuonyesha taratibu. Ndio maana huwa nawaambia watu, kama unahitaji kukaa salama kwenye familia ulioingia, cheki malimbuko yaliyotangulia yalikaaje. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Sasa kama walivuruga kwenye njia, usitegemee wewe utakuwa mwepesi. Mahali hapo hapo, mahali pale pale mama mkwe alipolia, uwe na uhakika usipojua namna ya kushughulika nayo utalia hapo hapo. Nipungie mkono kama umenisikia. Kiswahili chepesi. Hapo hapo unalia na wewe. No. Malimbuko yakiwa matakatifu. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza kwenye lango amebeba hatima, amebeba muonekano wa maisha ya familia kiroho na kimwili. Okay, ngoja nikuonyeshe mistari. Ngoja nikuonyeshe mistari. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka 17. Ukipata nafasi kasome. Nitakuonyesha tu mistari mingi kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyonisaidia, ili nikuonyeshe tatizo liko wapi, kwa sababu kuna watu hatuwaombei alafu wanakwama, si na sisi tunakwama. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa sababu ya zile itikadi tulizo nazo. Nisikilize, hata kama huyo mtu unamchukia, akikaa kwenye nafasi jifunze kumwombea. Paulo anapomwandikia Timotheo anasema nataka dua, sala, shukurani vifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wanaotuongoza. Kwa lazima ujue akishakaa kwenye nafasi, hata kama unamchukia, muombe. Sasa akikwama, umekwama wewe. Hebu naomba unipungie mkono. Sijajua kama kuna watu wamenisikia. Hii lugha ni ngumu kwako, lakini unahitaji kuisikia. Okay. Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 13. Naye Mordekai akaagiza wampelekee jibu Esther kusema, wewe usijidhanie ya kuwa utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na uokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja Na mlango wote. Hebu sema na mlango wote. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo Esther alikuwa anawakilisha mlango wa nyumba ya baba yake kwenye nafasi aliyokuwa. Nipungie mkono kama umenisikia. Kuna mtu amenisikia nilichosema? Mordekai hamwambii utaangamia pamoja na sisi. Na mlango. Alafu usisahau mlango wa nyumba ya baba yake Esther ni Mordekai. Mordekai ndio alikuwa mjomba wake. Maana yake anamwambia Esther, wewe ndio lango, ukifeli na mimi nimefeli. Ndicho alichokuwa anamwambia. Okay, twende taratibu. Na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuae kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Twende mstari mwingine. Basi Esther akatuma ili wamjibu Mordekai. Jibu la Esther lilikuwa la hekima sana. Cheki jibu lake. Uende uwakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Hebu sema kwa ajili yangu. Rudia tena. Alafu anatoa na siku, anasema mkafunge kwa ajili yangu, wala msile wala kunywa muda wa siku 3, mchana wala usiku, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Swali la msingi hapa, unawaombeaje ambao ni malango yaliyopo kwenye familia yako? Kwa sababu wasipoombewa huwa wanatelekeza nafasi walizopewa, na wakizitelekeza mauti inazitumia kuiharibu familia. Unawaombeaje? Unawaombeaje? Ni rahisi ukamlaumu Esther kwamba okay, upo kwenye nyumba ya mfalme, kwa nini hujatusaidia? Yeye atawalaumu, kwa nini hamjaniombea? Hebu naomba unipungie mkono. No, ukimlaumu kwa nini hamjamsaidia au hujatusaidia, watakulaumu. Cheki wazaliwa wengi wa kwanza kama wamegusa maisha ya ndugu zao, wanaweza wakabarikiwa kwenye kila kitu, lakini ni gharama sana kuwasaidia ndugu zao. They are ready, wapo tayari kusaidia watu baki, lakini ni gharama sana kusaidia familia zao. Cheki familia nyingi zinasaidiwa na ambao hawakupewa nafasi, ambao hawakutegemewa. Wale ambao hawakupewa kipaumbele ndio ambao wameinuka kusaidia familia. Nenda kwenye familia ya Daudi. Eliab aliyekuwa jeshini hakuwa msaada kwenye familia, isipokuwa Daudi aliyekuwa mchunga kondoo. Tatizo liko wapi? Wakina Eliab nani amewaombea? Kwa hiyo uwe na uhakika, usipojua kushughulika na nafasi unayoiendea, kama aliyetangulia aliondoka vibaya, uwe na uhakika wewe utaondoka vibaya. Esther hakujua ya kwamba aliyemtangulia Vashti hakumaliza nafasi vizuri. Kama wasingemwombea Esther na yeye asingemaliza vizuri. Hebu naomba unipungie mkono, kwa sababu kibali kilikuwa kimeshaondoka. Kasome Biblia. Baada ya maombi ndio mfalme alipomuona, maandiko yanasema akapata kibali machoni pa mfalme. Kilikuwa kimeenda wapi? Kwa sababu tunajua wakati anatafutwa mwanamwali, anatafutwa malkia, Esther alipata kibali mbele ya mfalme, mbele za mabinti wengine wote waliokuwepo. Okay, hichi kibali kilienda wapi? Mpaka Biblia inatuambia kwenye mlango wa 5 Esther akapata kibali. Cha kwanza kilienda wapi? Ni nini kilitokea? Usipomwombea kibali kinaondoka. Kibali kikiondoka, nafasi inapotea, kwa sababu nafasi na kibali vinatembea pamoja. Kuna watu wana nafasi hawana kibali. Ukikosa kibali, nafasi haiwezi kukusaidia. Mimi sijui kama unanisikia. Shetani ana shida na nafasi ulionayo, ana shida na kibali. Kawaulize wanawake waliopo kwenye ndoa ambao nafasi zipo ila kibali kimeondoka. Cheki mume wako anajadili na nani mambo yanayowahusu, anajadili na dada wa kazi chakula cha kupika nyumbani, alafu wewe unaletewa taarifa kama mgeni. Nipungie mkono. Dada anasema baba alipita hapa akasema leo tutapika wali na samaki, lakini mmeamka kimoja. Kamuuliza Esther, alikuwa na mume wake, watu wanaona kabisa bado ni malkia, nafasi ya umalkia haijaondoka, lakini ana siku 30 hawajajadili na mfalme chochote. Mfalme anajadili na nani? Anajadili na Haman. Haman ndo amepata nafasi. Kila kitu kinachohusu nchi kinapita kwa Haman, kinakuja kwa mfalme, kinapita kwa Haman, kinakuja kwa mfalme. Uliza, watakwambia gharama yake. Hello, ana nafasi lakini hana kibali. Muulize jirani yako, una kibali au una nafasi peke yake? Nenda kwenye maofisi watakwambia huyu mtu hakubaliki kabisa.
Akubaliki, lakini ana nafasi. Na watu ambao wana nafasi hawana kibali huwa wanakuaga na uchungu mwingi, wanatamani kumuua kila mtu. Hebu naomba unipungie mkono. Kasome Biblia. Kilichowahi kumtesa Herode, alikuwa na nafasi, hakuwa na kibali. Ndio maana alipoambiwa kuna mfalme mwingine amezaliwa. Fikiri mfalme aliyeko kwenye kiti ana hasira na mtoto, anatamani kumuua, anachotafuta nini? Kibali. Watu wengi wana vita, wanapambana kwa sababu wanalinda kibali. Kibali hakilindwi kwa mapambano ya nje, kinalindwa kwa mapambano ya ndani. Jifunze kujiombea, jifunze kumtafuta Bwana. Ukianza kumkasirikia kila mtu utapoteza uelekeo. Ukiona umepoteza kibali, ingia kwenye maombi. Ndicho kilimsaidia Esther, asema nimepoteza, ila najua kwenye maombi kitapatikana tena. Kwenye maombi nitarudi tena kwenye nafasi yangu. Kwenye maombi mfalme atanikubali tena. Rudi kwenye maombi. Usiwakasirikie waliopewa kibali. Naomba unipungie mkono. Kwa sababu ukiwakasirikia waliopewa kibali, haina maana kibali kinarudi kwako. Hebu naomba unipungie mkono. No. Usikasirikie wenye kibali, kwa sababu ukimkasirikia hakiji kwako. Okay, ni kama mtu anaamua kuzuia njia ya mtu asifanikiwe, alafu yeye hawezi kuitumia kufanikiwa pia. Hebu naomba unipungie mkono. Ni uchawi tu kama uchawi mwingine. Ungeniambia unaitumia wewe, angalau ningekuelewa. Unatengenezaje miba kwenye njia ya mtu ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuitumia? It's a mistake, ni makosa. Bwana asifiwe. Kwa nataka uone lango la uongozi kwa Israeli lilikuwa Esther. Ni mwanamke lakini wanatakiwa kumwombea. Hebu naomba unipungie mkono. Wayahudi ni ngumu sana kuongozwa na mwanamke. Lakini sasa ndio Esther ameshapata nafasi. Okay, Mordekai yuko hapo, hana nafasi, hana kibali. Tunahitaji kumwombea Esther. Tukimwombea Esther na Mordekai atapata nafasi. Tukimwombea Esther na Mordekai atavuka. Nisikilizeni vizuri. Mtu ambaye Mungu amempa kibali, jifunze kumheshimu hata kama unaonekana unamzidi kila kitu. Lenin, jifunze kuheshimu mafuta yaliyopo kwenye kichwa cha mtu. Hello? Nataka haya yakae kwenye akili yako. Nataka haya yakae kwenye akili yako. Tukifeli kwenye kuwaombea hawa, tunaweza kuwa na watu bora sana kwenye maisha, lakini wasiwe baraka kwenye familia. Tunaweza tukawa na watu wengi bora sana. Nenda kwenye familia nyingi, kuna watu wengi bora sana. Ukitajiwa CV zao, ukitajiwa namna ambavyo wana vitu, alafu cheki familia yenyewe ilivyokaa, utashangaa sana. Utashangaa. Watu wengi wema kwenye familia ambao ukihadisiwa na watu baki walivyogusa maisha yao, unaweza ukahadisiwa mtu kwenu alivyosaidia watu wengine mpaka unapata shida. Mbona sisi hajatusaidia? Mbona sisi hajatupa mkono wa shirika? No, hamjamuombea, msimkasirikie. Na si unajua, ili tujue una baraka ni namna unavyogusa maisha ya watu wa nyumbani kwako. Hebu naomba unipungie mkono. Hii sentence unahitaji kuisikia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema asiyetunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya, ameikana imani. Kwa hiyo kipimo cha kwamba umebarikiwa sio namna unavyogusa maisha ya watu wa nje, ni namna unavyogusa maisha ya watu wa nyumbani kwako. Kama familia yako haimshukuru Mungu kwa ajili yako, kuna tatizo. Hata kama sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Okay, unaweza ukatoa sadaka nyingi unavyoweza, lakini kama watu wa nyumbani kwako hawamshukuru Mungu, kuna tatizo, na sadaka zako hazina matokeo. Vitu ambavyo Wakristo wengi hawataki kusikia. Nipungie mkono kama unanisikia. Kwa hiyo kuwa na watu bora kwenye familia wasiogusa maisha ya familia ni tatizo. No. Cheki wanaokuzunguka wa nyumbani kwako, wanamshukuru Mungu kiasi gani kwa wewe kuwepo. Hello? Kuna watu wananisikia? Kuna watu wananisikia? Kwa nataka sana uangalie haya. Lakini nataka ufahamu ya kwamba muda wa familia huwa umebebwa na watu.
Muda wa familia huwa umebebwa na watu ambao tunawaita malango. Muda wa familia umebebwa na watu ambao tunawaita malango. Muda wa familia ya mzee Yakobo ulibebwa na Yusufu. Kwamba mnampenda au hamumpendi, muda wenu upo kwenye mikono yake. Kasome Biblia. Walijikuta Misri. Hawakuwa wanapenda kwenda Misri, lakini walijikuta hapo. Biblia inatuambiaje? Hata baada ya mzee Yakobo kufa, wakazungumza na Yusufu wakasema, baba alituambia kwa sababu tulikukosea utusamehe, uachilie kosa la ndugu zako. Alafu Yusufu anawaambia, okay, ninyi mlikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia mema, ili mimi niwe sababu ya taifa kuokoka kama hivi leo. Kwa mimi nitawatunza ninyi na watoto wenu, manake muda wenu, maisha yenu na maisha ya watoto wenu yapo kwenye mikono yangu. Haijalishi mnanipenda au hamnipendi. Anayewaambia namna hii ni yule ambaye walimchukia wakamtupa kwenye kisima, ni yule ambaye walimchukia. Ukienda nyumbani kwa mzee Yakobo kuna kaburi la Yusufu, kwa sababu walikuwa nguo yake wakapeleka ikiwa na damu ya mwana-kondoo, wakamwambia mzee Yusufu, mzee Yakobo, mwanao huyo hapa, tambua nguo yake. Maandiko anasema akamfanyia matanga mwanae, akamuombolezea sana. Maana yake alizika na nguo, akaweka msalaba juu. Born and die, kuzaliwa na kufa. Alafu huyu mtu ndio muda wenu upo kwenye mikono yake, ndio anatakiwa aamue maisha yenu, mle nini, mvae nini, ndio anatakiwa aamue msome kiwango gani cha elimu, ndio anatakiwa aamue mjenge nyumba za aina gani. Maanake muda wenu upo kwenye mikono yake. Ndio maana kuna watu lazima ujifunze kuwaombea, sababu muda wa maisha yenu umebebwa kwenye mikono yake. Mkimvuruga, mmevuruga maisha. Haijalishi mnamchukia namna gani. Hebu naomba mnipungie mkono. Sisi hatumpendi, anaringa sana, lakini ndio muda wenu upo kwake. Sisi tunamchukia, hatusaidii. Okay, muda wenu upo kwenye mikono yake. Mnafanyaje? Muombeeni hata kama mnamchukia, ili mvune alichobeba. Hebu naomba unipungie mkono. Si unajua hatupendi miba ya mlimao. Hebu naomba unipungie mkono. Hatupendi kabisa miba ya mlimao, hatupendi. Lakini ili upate limao lazima ukatize kwenye miba. Kuna maua yanaitwa rose, ni mazuri kweli kweli, lakini mti wake una miba. Hatupendi hiyo miba, ila tunapenda ua. Hebu naomba unipungie mkono. If you need, kama unahitaji kupata hilo ua, lazima ujifunze kushika mti. Kuna watu kwenye familia wana tabia ngumu sana, ila ndio waliobeba maisha yetu. Unahitaji kumwombea. Hebu naomba unipungie mkono. Haeleweki. Hamna namna mnaweza mkamwelezea. Ni kivuruge kweli kweli, lakini muda wenu upo kwake. Okay, mnafanyaje? Mnahitaji kumwombea. Mungu tusaidie tusikwame kwa sababu yake. Mnahitaji kumwombea muda wake. Sasa akijivuruga yeye, amewavuruga na ninyi. Okay, hivi unafahamu muda wa abiria unakuwa kwenye mikono ya dereva? Hebu naomba unipungie mkono. Hata kama unamchukia dereva namna gani, lakini muda wako upo kwenye mikono yake. Yeye ndo anaamua mfike saa ngapi. Anaweza akaamua mchelewe, anaweza akaamua mwai dereva. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunatoka Mwanza miaka ya nyuma kidogo, na barabara ilikuwa haina lami, na miaka ile ilikuwa rough road kweli kweli, na walikuwa wameweka bumps ambazo sio za vipimo vya TANROADS, ni bumps kubwa ambazo wakigonga, kama umekaa siti ya nyuma unajikuta kwa dereva bila taarifa. Kwa hiyo dereva anaburuza ile gari. Nazikumbuka zile gari za zamani, wale ambao wamesafiri miaka hiyo, kulikuwa na gari moja inaitwa Bedui. Sijui kama kuna watu waliipakia, sitakuja niisahau hiyo basi niliipakia hiyo miaka, nilichukia mabasi yote. Aliburuza kutoka Mwanza akakanyaga bumps. Tulikuwa tumekaa siti ya nyuma kabisa, nakumbuka, na nilikuwa nimekaa kwenye ukingo kidogo, alafu kuna dada mmoja alikuwa amekaa katikati ya barabara. Yule dereva akapiga bumps, nikamtafuta yule dada simuoni, kumbe ilipopiga aliruka akaenda kule mbele. Aliporudi akakaa. Tukakubaliana watu wote wa ile siti ya nyuma tugombane na dereva. Kwa tukaanza kuongea, umejabeba maparachichi, umebeba watu, umetubeba, tukamkasirikia Gombana naye. Alafu kumbe dereva anatusikiliza. Akasema okay, msipate shida. Mnataka tuende taratibu, tutaenda taratibu. Akaanza kutembea spidi 20. Hamna namna ya kumwambia ongeza mwendo, mmeshamkasirikia. Mahali pa siku moja na nusu tulitumia siku mbili hatujafika. Spidi 20 anaendesha. Akifika kwenye bumps anarudi mpaka zero, anapanda taratibu. Tumefika mahali pa kula, tunaambiwa dakika 10 kula, dakika 10 kula. Wao wakatangaza mna nusu saa ya kula. Manake unaweza ukaenda nyumbani ukarudi basi lipo. Ndo nilielewa umuhimu wa dereva. Nilielewa umuhimu wake. Tulifika, tupo hoi, tumefika miguu imevimba. Kwa sababu tulifika, alituambia kabisa wakati tunamlalamikia, akasema kuna wenye mikate, mnunue mikate na maji. Hii safari ni ndefu. Umewahi kufikiri basi nzima wana mikate ya kwenda wapi? Ya kusafiri. Nini kimetokea? Dereva amebeba muda wetu. Hamna maamuzi, yeye ndo anachagua asimame wapi. Anafika mahali anapaki, anasema muda wa kuchimba dawa, muda wa dereva, tumetoka hotelini sasa hivi. Ah no, muda wa kuchimba dawa, muda wa kuchimba dawa. Anapaki gari, anaenda anazunguka, anawaacha hapo kama dakika 20, anazunguka. Okay, mnatamani kupiga simu polisi. Akipiga, mkipiga wanawauliza mwendo wa dereva upoje? Unasema kwa kweli ni wa taratibu. Wanasema okay, huo ndio mwendo salama kwenu. Maskari wenyewe wanasema kama dereva anaendesha taratibu ni mwendo wa salama. No, anaendesha taratibu kupitiliza, afadhali mfike salama. Ndio maskari wanasisitiza namna hiyo. Kwa hiyo tulimkasirisha dereva bila kujua maisha yetu na muda wetu upo kwenye mikono yake. Nimesafiri kwenda Kongo siku sio nyingi, nafikiri mwaka jana. Kutoka Tanzania kwenda Kongo kuna ndege nafikiri kama sio mbili ni moja. Kuna ndege moja ambayo inashukia Kinshasa na nyingine inayoshukia Rwanda. Alafu ushukie Rwanda uvuke uingie Kongo. Bahati mbaya ratiba yangu ilikuwa ngumu. Kwa sikuweza kuwahi hiyo ya Rwanda kwa sababu sikuwa na namna, nilikuwa naenda mji wa Goma. Kwa sikuwa na namna ya kwenda kushukia Kinshasa na kurudi. Kushukia Kinshasa ni safari ndefu sana kurudi Goma. Kwa hiyo ilinigharimu niende na ndege Uganda, alafu nitoke Uganda kwa basi niende Kongo. Picha niliyokuwa nayo nilikuwa najua ni mabasi kama ya Tanzania. Kwa ndo picha ya kwanza walipokuwa wananiambia mwalimu utakuja kwa basi tumekuandalia. Mchungaji ananiambia mwalimu usipate shida, tumeandaa basi litakalo kupokea na wenyeji watakao kupokea. Picha niliyokuwa nayo ni mabasi kama ya Tanzania. Nilipofikishwa eneo la basi pale Uganda, aina ya basi nilikutana nayo, ghafla nafsi yangu ikainama. Kwa sababu ni ile basi niliyoiona mwaka 1900. Wale ambao wanakumbuka zile basi ambazo mlango unakaa hapa pembeni na unafunga na komeo, mabasi yenye komeo, wana komeo, unachomeka. Ndio nilikutana nayo. Nimeingia kwenye basi, halina seat, halina kwenye siti zote, hakuna siti hata moja yenye mkanda, hata ya dereva mwenyewe haina mkanda. Akili yangu ikaniambia, James, haupo salama, omba. Dereva aliyekuja amechakaa. Huwezi kuelewa kama ni dereva. Mimi nilikuwa najua tu ni mtu amekaa kwenye steering, lakini ndio dereva. Amevaa kaptula imekatikia humu, amevaa makatambuga chini. Alafu akachukua pombe akapiga kama nusu. Ninamuona. Nilikuwa nimekaa siti karibu na yeye. Keivanti akapiga nusu yake, namuona. Akili yangu ikaniuliza, hivi unaelewa kinachoenda kutokea? Amezima. Alafu amekaa kwenye kiti. Natamani nimwambie nipishe nikusaidie, lakini sina leseni ya kuendesha magari makubwa. Ilikuwa safari inaanza usiku saa 1. Sikufunga jicho. Ninasikia wenzangu pembeni wanakoroma. Mimi jicho halifungi. Najaribu kuomba usingizi hautokei.
Nilifungua macho. Tulifika Kongo kama kwenye saa 12 jioni ya kesho yake. Ile gari ilikuwa inatembezwa. Akitembea spidi ndogo ni spidi 130, alafu ni kwenye barabara ambayo haijakaa sawa sawa. Kuna wakati aliingia kwenye kona ghafla, kuna gari nyingine, lori inakuja, unaiona, unajua kabisa hapa tumeshakufa, najua nikizinduka nazindukia mbinguni, alafu nagundua bado tuko barabarani. Nilipofika Kongo niliwaambia wenyeji wangu, kama hamtanitafutia usafiri mwingine nitabaki Kongo. Afadhali niwe mwinjilisti wa kujitolea. Unajua unamsimulia, nilimsimulia Betty story yote nikiwa Kongo. Bora ningemsimulia nikiwa nimefika Tanzania. Sasa fikiri ninamsimulia mke wangu story yote nilipofika tu. Sasa safari vipi, nikamsimulia. Akaanza kuniombea. Sasa mume wangu, nakuomba ubaki huko huko, angalau tuendelee kusikia sauti yako, usirudi Tanzania. No, nilitaka kuzungumza muda wa familia unawekwa kwenye mikono ya mtu, mnamwombeaje? Kwa sababu shetani akijua muda wenu upo kwenye mikono yake atamvuruga. Ndio maana wengi waliobeba vitu vikubwa wamevurugikia njiani. Cheki life span yao, wanakufa mapema. Understand this. Tajaribu kukuwekea tu vitu vichache kwa haraka. Mwambie jirani yako karibu darasani. Mwambie tena na mwingine karibu darasani. Mwambie tena na mwingine karibu darasani. Hivi umewahi kufikiri juu ya gharama ya limbuko la siasa kwenye kijiji chenu? Kwa sababu muda wa siasa na muda wa maisha ya kijiji umebebwa na mwenyekiti wenu wa kijiji. Hebu naomba unipungie mkono. Iwe mnamchukia au hamumchukii, ulimpigia kura, hujampigia kura, nipungie mkono. Muda wenu upo kwenye mikono yake, mnamuombeaje? Si unajua walokole huwaga tuendagi kupiga kura, ila tunaomba. Hebu naomba unipungie mkono. Sasa Bwana atuletee yoyote. Okay, sawa. Anaweza akawaletea yoyote, lakini kura ndio inaamua, sio Bwana. Kwa hiyo siasa ya kijiji imefungwa kwa kiongozi wenu, mmemwombeaje? Cheki limbuko la ubunge. Ukiangalia hivi vitu vizuri utaelewa. Kama walioweka msingi wa siasa kwenye eneo lenu walitumia nguvu za giza, usitegemee wanaokuja wapite kanisani. Nipungie mkono kama umenisikia. Ili darasa ni gumu. Kama waliopita kwenye uongozi, sijui ni mbunge, sijui ni diwani, sijui mwenyekiti wa kijiji, walitumia nguvu za giza. Na angalia mtego ulipo. Kuna watu wapo kanisani, ile ikifika muda wa kutafuta uongozi wanaachana na Mungu wa huku, wanaenda kutafuta Mungu mwingine. Huyu Mungu anayewapa nafasi ya kukaa kwenye kiti ndio anayeamua aina ya maisha ya wale wanaoongozwa na huyu kiongozi. Mnaombaje? Cheki mwenyekiti wa ukoo wenu, nafasi yake aliipataje? Anampenda Mungu kiasi gani? Anajali mahusiano na Mungu kiasi gani? Okay. Ninyi mna mwenyekiti ambaye anapenda ushirikina kuliko maelezo, alafu mnategemea ukoo usio na ushirikina. Haiwezekani kutokea. Alivyo mchungaji ndivyo atakavyokuwa kondoo. Sasa muda wake ndio unabeba maisha yenu. Nipungie tena mkono. Kuna watu wachache tu wananielewa. Ili darasa ni gumu sana, ni gumu kwenye akili yetu. Ndio maana huwa tunawaambia wazazi, cheki shule unayompeleka mtoto wako, mwalimu wake mkuu, mwenyekiti wa shule wana mahusiano gani na Mungu? Kwa sababu hawa ndio wanaoamua muda wa maisha ya mtoto wako. Wakivurugwa, wanavuruga maisha yake. Hello? Hello? Kwenye maombi haya ya Esther, hayakuwa maombi ya kila mtu, yalikuwa maombi ya lango, ili lipitishe tena kile ambacho Mungu amekusudia lipitishe. Maombi haya yalikuwa yanafufua kile cha Mungu ndani ya Esther kitokee tena.
Swali la msingi, mmemwombea lango wa familia yenu kwa kiasi gani? Hapa nirudia tena, haijalishi mnampenda au hamumpendi, ikiwa ametangulia mnahitaji kumwombea. Kuna mtu amenisikia? Ondoka kwenye kusema tunamchukia, anatusemaga vibaya, anaringa. Ondoka huko. Pray for him, pray for her. Kama mnahitaji kuvuka. Kama mnapiga makofi pigeni. Kama mmezira mzire pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mstari miwili alafu nimalize. Mistari miwili. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 25. Nikuonyeshe mistari miwili. Sema mambo machache tena nimalize. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, hali yenu ya kiroho na kimwili inategemea hali ya mzaliwa wenu wa kwanza. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, hali yenu ya kiroho na kimwili inategemea na hali ya mzaliwa wenu wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 7:25. Ndugu zangu hawajafika. Leo kitoka niwabandike mikono. Alidhania kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Huyu ni Musa. Yeye alifikiri kila mtu ataelewa. Kumbuka Musa alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa baba yake na mama yake. Kumbuka hicho kitu. Na Mungu aliamua kumtumia mikono yake iwasaidie ndugu zake. Lakini cheki, ndugu zake hawakuelewa ya kwamba Mungu amechagua mikono yake iwavushe. Hawakuelewa. Kwa hiyo kuna namna walianza kumchukia na kumpiga vita bila kujua ya kwamba mikono yake ndio imebeba hatima yao. Okay, Musa wa kwenu anapitia hali gani? Mmempa mkono wa shirika kiasi gani? Kwa sababu inawezekana msijue kabisa ya kwamba Mungu amempa neema ili awavushe. Watu wengi sana waliopewa neema ya Musa ndio wanaochukiwa kwenye familia, ndio wanaotengwa, ndio wanaosemwa vibaya. Maandiko yanasemaje? Alikuja kwa walio wake wakamkataa, hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, hawakumpa mkono wa shirika. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua ya kwamba amebeba kitu kinachogusa maisha yao ambacho kitawavusha mahali walipo. Swali langu la msingi, mmempokeaje Musa ambaye Mungu amemleta kwenye familia yenu? Mmempokeaje? Kama alikuja kwa walio wake wakamkataa, yeye alifikiri ndugu zake wangempa mkono wa shirika, wakamkataa. Cheki, watu wengi waliobeba kitu kizuri cha Mungu ndio wanaoongoza kwa kukataliwa kwenye ofisi, ndio wanaoongoza kwa kukataliwa kwenye familia. Unaolewa kwenye boma, una kitu cha Mungu kizuri, kila mtu kwenye boma anakukataa, hakuna anayekukubali. Hawakukubali wewe wala hawamkubali Mungu wako. Wakikukataa wewe, wamemkataa na Mungu wako. Wakikupokea wewe, wamempokea Mungu wako. Hawawezi kumkubali Mungu wako wakakukataa wewe, na hawawezi kukukataa wewe wakamkubali Mungu wako. Hebu naomba unipungie mkono. Ndio kanuni. Wakikukataa wewe, wamemkataa na Mungu wako. Wakikukubali wewe, wamemkubali na nani? Na Mungu wako. Kwa hiyo usijaribu kufikiri ya kwamba wakikukataa wewe watamkubali Mungu wako. Mtazame jirani yako, mwambie wakikukataa wewe wamemkataa na Mungu wako. Okay. Unaweza ukanena kwa lugha wakakuangalia wakasema anajidai, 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 anajidai kabisa. Huyu tunajua anajidai. Kwa hiyo unahitaji kuomba. Inawezekana wewe ndio hilo lango. Unajiombeaje? Okay, unapokataliwa unaamua kuzira kama Musa au unaendelea kutafuta? Kwa sababu Musa aliamua kuzira. Alipogundua amekataliwa akaamua kukimbia, akaenda Misri, akaenda Midian. Kasome Biblia. Hata Mungu anapomtokea akiwa Midian anasema, Mungu, mimi sio sahihi kwenye huo wito. Mimi sio sahihi kwenye Wito. Kwa nini unaniita mimi? Kwa nini unanipeleka? Alijitetea, alitafuta sababu za kutosha, kwa sababu anajua nimeshakataliwa, ninaendaje tena kwa watu walionikataa? Kwa anatafuta sababu ya kutosha, anasema mimi ni kigugumizi, siwezi kuongea. Mungu anamuuliza nani alikuumba? Sasa ni wewe, lakini na kigugumizi. Unataka niondoe kigugumizi? No, sitaki uondoe kigugumizi, sipo tayari kwenda. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani sio kwamba Musa alikuwa anatafuta Bwana amponye kigugumizi, alikuwa anajua kinaweza kupona kwa Bwana, kwa sababu aliona ishara, lakini hakuwa na mpango wa kwenda kabisa. Cheki waombaji waliokataliwa kwenye familia, kwenye kanisa, wanajua wana kitu cha Mungu, hawapo tayari kwenda. Watakaa mstari wa nyuma, wataangalia, watakuja kushiriki baadaye kama vitu vitakaa sawa. Watasema nilikuwa najua tu, nilikuwa najua vitu vitaharibika. Okay, kama ulikuwa unajua kwa nini ukuomba? Nilijua hata nikiomba hamtanikubali. Nilijua hata nikisema hamtanisikiliza. Kwa nini? Nafsi zao zinasikia kukataliwa. Okay, swali langu, mmemkubalije Musa wa kwenu? Cheki vikundi vingi vya maombi, kwa nini vimekufa? Viliwakataa watu ambao Mungu aliwaleta katikati yao. Hawakuwa tayari kuwapokea. Ukianza kuomba unanyanyua ugomvi. Wanakuona kama adui. Wanaweza wakamkubali mwingine lakini sio wewe. Naomba unipungie mkono. Ukiwauliza kwa nini wananichukia, hujai kusikia mtu anasema tunamchukia tu, anaringa. Anaringa wapi? Hata wao wenyewe hawajui, lakini kuna chuki ya adui imepandwa ili kuzimisha cha Mungu kilichopo ndani yake kisiwasaidie. Mnamkataaje mwenye taa wakati mpo kwenye giza? Manake mtadondoka shimoni. No, hata kama mumpendi, kwa sababu tu ana taa, mfuateni. Akifika mahali mkishapata na ninyi taa, mnaweza mkamwacha, lakini saa hii hamna mwanga, mfuate. Hebu naomba unipungie mkono. No. Kawaulize wale ambao wamewahi kunyeshewa mvua, kwa sababu wanachukiana tu na mtu fulani na yeye ana mwavuli, na kwa sababu hutaki kukwepa mvua pamoja naye, wanasema okay, acha tu niloe, acha niloe, potelea mbali, nywele nitasuka nyingine. Alafu mvua inaamua kukuonyesha kiburi chako hakikusaidii, inakunyeshea serious. No, usimkatae mtu kwa sababu ya udhaifu wake. Kama Mungu amepitisha kitu kwake, kipokee kwanza. Learning this, jifunze hicho, kipokee kwanza. Yesu aliwaambia wanafunzi, Mafarisayo wana shida sana, lakini kuna nafasi wamekaa, wasikilizeni. Sijawaambia mfuate matendo yao, ila kuna kitu wanacho, nafasi waliokaa, kuna vitu vinapitisha. Sikilizeni. Oh, okay, mnajua matendo yao ni mabaya, ila kuna kitu wanacho. Pokeeni hicho. Nataka akili yako idake haya, kwa sababu Mungu huwa anapitisha vitu vizuri na bora kwenye vitu vilivyodharaulika, visivyokubalika. Ndio kanuni ya ajabu sana ya Mungu. Mungu huwa anatumia vinyonge na vidhaifu ili kuaibisha vyenye nguvu ambavyo vilipewa heshima. Lazima ujifunze hivyo. Usijaribu kumdharau kwa sababu ya unyonge alionao. Kuna kitu anacho ambacho huna. Hebu naomba unipungie mkono. Na kitakuvuruga tu kwa sababu utajikuta unahitaji. Nisikilize. Okay, ngoja niseme hii. Kila unachotafuta duniani kipo ndani ya mtu. Anything, chochote. Tazama jirani yako, mwambie chochote unachotafuta kipo ndani ya mtu. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi na yeye mwenyewe, anafanya kazi na watu. Kuna mtu unayemwona akipiga simu moja, hicho unachotafuta utakipata kiwepesi. Just a one phone. Hana cheo, hana nafasi, ila ana kibali. Hebu naomba unipungie mkono. Okay, unaweza ukamdharau. Ngoja nikupe mfano mdogo alafu niende. Wakati fulani mke wangu alipata shida ya ugonjwa.
Alipata shida ya typhoid kwa sababu ya mkoa tuliofanya kazi. Na tukaomba, tuliomba muda mrefu, tuliomba. Na kadri tulivyoomba ndio hali ikazidi kuwa mbaya. Tunaenda hospitalini wanatupa dawa, bado hali inakuwa mbaya, hali inakuwa mbaya. Kaka yangu ni mmoja wa watu wanaomiliki pharmacy Tanzania. Anajua kila aina ya dawa. Kwa hiyo kuna siku moja akanipigia akaniambia, baba mdogo, kuna dawa tumekutumia. Akitumia hizo asipopona ni ngumu. Akatumia ile dozi na hakupona, hali ikazidi kuwa mbaya. Maombi yangu kwa Mungu, ninakuwaje mgane wakati huo tuna binti mmoja Neema peke yake. Nakuwaje mgane kwa umri huu? Niliwahi kupatana na Mungu mapatano magumu sana. Mimi mama yangu alifariki nikiwa na miezi 3. Kwa ninajua maumivu ya kulelewa bila mama. Kwa hiyo kabla ya kuoa nilimwambia Mungu, kama una mpango wa kumchukua mmoja wetu, nichukue mimi, umwache Beti kwa ajili ya wanangu. Sitaki mwanangu apitie nilichopitia hata kidogo. Kwa hiyo wakati Beti anaumwa sana, nilirudi kwa Mungu nikamwambia, kumbuka tulipatana. Unamchukuaje Beti wakati tuna mtoto analelewa na nani? Nilijifunza kwa maumivu sana juu ya nafasi ya mwanamke kwenye malezi. Mtoto aliyefiwa na baba anaweza kuendelea mbele, anaweza kusurvive. Mtoto aliyefiwa na mama ana msiba mara mbili. Learn on this. Ndio maana ukiona mwanamke yeyote anajidharau, hajajua kitu ameweka ndani yake. Angalia kitu cha ajabu sana. Mwanaume akifa on the spot, Mungu anakuwa mume. On the spot, yani kitendo cha mwanaume kufa, Mungu anakuwa mume na anakuwa baba. Tafuta kwenye Biblia kama mke akifa Mungu anakuwa mke. Tafuta. Tafuta mstari niletee. Mimi nimetafuta sijaona. Labda mnaweza mkanisaidia. Hakuna mahali Mungu anakuwa mke. Anakuacha upambane mwenyewe. Kwa tuliomba muda mrefu na ndugu zangu, Mungu amsaidie Beti asife. Sasa nisikilize, ninachotaka kuzungumza, usimdharau mtu yeyote. Kuna dada mmoja alikuwa anajiuza, tunafahamu kabisa anajiuza, hakuwa anapewa heshima kabisa. Lakini alikuwa anakujaga nyumbani kwetu. Akitoka huko anakuja anasema niombeni, niombeni. Sitaki kufa kwenye dhambi, niombeni. Kwa tunamwombea. Alafu kesho yake anaenda tena, anarudi anasema nimefeli tena, niombeeni. Tunamwombea. Kwa ndio alikuwa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sasa hivi amebadilika, ni mke wa mtu, ana maisha bora sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Okay. Siku hiyo akaja akatuambia nimeleta daktari. Tukamuuliza umempata wapi? Alikuwa amesimama barabarani, akamuona mzee mmoja wa Kimasai anapita. Akamshika. Akasema wewe sikiliza, Wamasai mnajua dawa. Nina dada yangu anakufa, lazima umponye, twende. Kwa hiyo amekuja tu amebisha hodi akasema nimemleta daktari. Tukamshangaa, tokea wapi? Wakati tunashangaa, yule mzee wa Kimasai akaja. Akafika sebuleni, akauliza mgonjwa yuko wapi? Nikamwambia yuko chumbani. Mimi nikajua anasubiri nimuite. Akapitiliza moja kwa moja. Hapana. Kwa nikabaki sebuleni nasubiri niangalie haya maajabu. Akafika chumbani, akamwangalia Beti. Alafu akatoka akasema nipeni muda. Akaondoka. Akarudi amebeba unga wa miti, hatujui mti gani. Akasema najua mnamtafuta Mungu sana. Hii dawa atakunywa lita 3 awamu ya kwanza, lita 3 awamu ya pili. Alafu mshukuruni Mungu amepona. Shukurani yangu nitakuja kuichukua baada ya miezi 2. Sasa fikiri tumetumia dawa zote za hospitalini kwa tukumuelewa. Alisema chemsheni maji, kwa tukachemsha maji tukaweka ile dawa. Beti akanywa. Alipokunywa ile awamu ya kwanza, Alikuwa hawezi kunyanyuka, akaweza kunyanyuka. Alikuwa hali kitu kinakaa tumboni, akaita uji, akanywa, ukatulia. Tukasema okay, ni kama inalipa. Tukampa na awamu ya pili, akapona. Tulimtafuta huyo mzee wa Kimasai mpaka leo hatujawahi kumuona tena. Sasa tunamuulizaga yule dada, niambie ulimpata wapi? Akasema hata mimi sijui, nilimkuta tu anapita barabarani nikamkamata. No, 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 no. Nikasoma mstari kwenye Biblia, nitakuagizia malaika zangu wakupelekee msaada. Kwa hiyo kuna wakati kuna watu kama malaika. Learn on this, jifunze, usimdharau mtu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwa kukarimu wageni kuna wakati walikaribisha na malaika nyumbani kwao. Wao walikuwa wanaona ni watu wa kawaida, lakini kuna malaika walipita nyumbani kwao kwa sababu ya moyo wa ukarimu waliokuwa nao, wakajikuta wamekaribisha malaika. Na malaika walipopita kwao hawakuacha na matatizo yao, walitamka neno na maisha yakabadilika. Jifunze kugusa maisha ya watu. Kuna siku utagusa maisha ya Mungu mwenyewe, na mimi nakuhakikishia hali yako itabadilika. Washindi wachache wampe Yesu makofi ya kueleweka. Haleluya! Usimdharau mtu yoyote, ili mradi Mungu amekupa nafasi ya kuishi, heshimu kila mtu. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuishi, heshimu kila mtu. Hujui atakuvusha wapi. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Ni wachache tu wamenielewa. Ona. Yaani kuna watu wanasema yaani mimi sina shida na watu, ni Mungu tu, Mungu peke yake. Unajidanganya. Mungu anatumia watu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Tengeneza mahusiano yako na watu. Usigombane na watu. Usilipe mabaya kwa mabaya. Jifunze kulipa mema kwa mabaya. Nisikilize, kwa sababu hata watu wabaya wameumbwa kwa siku ya ubaya. Manake hata watu wabaya unawahitaji kwenye siku inayoitwa ya ubaya. Hebu naomba unipungie mkono kama unanisikia. Kwa hiyo cheki sana yule aliyebeba kitu kwa ajili yenu. Cheki sana yule aliyebeba kitu kwa ajili yenu. Ajenda ya maombi ya kwanza. Ajenda ya maombi ya kwanza. Nikupe ajenda chache za maombi, alafu tumshukuru Mungu. Kesho tulikubaliana tunaomba. Leo tunamshukuru tu Mungu, uende nyumbani. Kesho tukutane hapa mapema. Ajenda ya kwanza, omba uchungu na huzuni zilizosababishwa na maumivu yaliyopo kwenye lango vikuachie. Omba uchungu na huzuni vilivyosababishwa na maumivu yaliyopo kwenye lango vikuachie. Uchungu na huzuni vilivyosababishwa na maumivu yaliyopo kwenye lango vikuachie. Kuna maumivu mzaliwa wa kwanza amepitia, yamesababisha uchungu na huzuni kwenye maisha yako. Omba vikuachie. Ndicho ninachomaanisha. Uchungu na huzuni vilivyosababishwa na maumivu yaliyopo kwenye lango. Kiwango unaichukia familia yako, unachukia ukoo wako, unachukia mahali ulipoolewa, omba vikuachie. Kwa sababu uchungu na huzuni vinapunguza spidi ya maamuzi ya maisha ya mtu. Ukitaka spidi yako ipungue ya kimaamuzi, uwe na uchungu na huzuni. Kwa hiyo omba uchungu na huzuni. Angalia maisha ya waliotangulia yamekaaje. Mengi unayaona kwenye maumivu, mengi unayaona kwenye uchungu, mengi unayaona. Ukikutana nao, ukikutana na watu waliopo kwenye familia, kila mmoja anaongea maumivu alionayo kwa ajili ya hiyo nyumba. Umewahi kusikia watu wanasema najuta kuolewa kwenye hii familia? Hebu naomba mkono, punga mkono kama umewahi kusikia hicho kitu. Mtu anasema najuta kuolewa, najuta. Mwingine anasema najuta kuzaliwa kwenye hii familia, najuta kuitwa jina hii familia. Sasa unafikiri kama ni kitu cha kawaida? Hayo maneno yanawatengenezea uchungu unaozuia spidi yenu kuendelea. Omba. Wakati mwingine umekiri mwenyewe, omba toba, mwambie Mungu naomba toba.
Kwenye hili pia ombea wazaliwa wa kwanza wa kila kitu. Kumbuka nimezungumza wazaliwa wa kwanza wawili, unakumbuka? Wa haki na cheo. Wazaliwa wa kwanza wa haki, wengine Mungu amewapa kupitisha vitu. If you are breadwinner, kama wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa vitu vyema kwenye familia, jifunze kujiombea. Kuna mzaliwa wa kwanza wa haki kwenye elimu, kuna mzaliwa wa kwanza wa haki kwenye ndoa, kuna mzaliwa wa kwanza wa haki kwenye uchumi. Ndio aliyeanza, ndio aliyenunua gari ya kwanza kwenye ukoo wenu, ndiye aliyesoma, ndiye aliyeolewa, ndiye aliyefanya kitu cha biashara. Kama wewe ni wa kwanza, jifunze kujiombea, kwa sababu kuna maumivu utakayokutana nayo yatakayokurudisha nyuma. Okay, na hili niseme jambo gumu kidogo. Kama kuna maombi unahitaji kuomba, omba Mungu akikuinua ainue watu wengi kwenye familia yako. Hear me very careful. Huwa tunafikiri kuwa tajiri peke yako kwenye familia ni sifa, ni msiba wako. Kwa nini? Kwa sababu utahitajika kugusa maisha ya kila mtu. Na ukishindwa kugusa maisha ya watu, laana inakuja juu yako, watakulaani. Hebu naomba unipungie mkono. Na si unajua familia zetu za Kiafrika, kuna mtu anapiga simu saa moja, anataka majibu saa moja hiyo hiyo. Hajali unapitia nini, anapiga anasema nataka shilingi 50,000 nimekwama. Anataka akikata simu asikie mlio wa message. Hajui unayo au hauna. Na usipotuma atakulaani, atasema aliyekupa wewe ndio aliyetunyima sisi. Aliye juu ngoje chini. Hizo misali zilitungwa na watu ambao wana uchungu. Naomba unipungie mkono. Yaani haiwezekani walikuwa kwenye furaha wanasema aliye juu mgoje chini. Haiwezekani. Maanake wanaomba aliye juu aondoke wakutane chini. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kwamba walikuwa rohoni, kwamba wana wingu sana. That are very important to understand. Nisikilize, wanapokosa wanachohitaji kwako, ni rahisi kutamka laana itakayovuruga maisha yako. No. Kasome Biblia. Yesu aliwahi kulaani mtini wakati ambao sio watini. Ni mtu mmoja amenielewa. Maandiko anasema aliona njaa, akaenda kwenye mtini ili apate nini? Matunda. Lakini sio wakati wa tini. Sio wakati. Yaani huu mti haukuwa ni majira yake ya kuzaa, ila kwa sababu amekosa matunda. Cheki alichosema, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Na watu wakasikia, na ule mti ukanyauka kutoka shinani. Ulikosea wapi ule mti? Nini ulikosea? Kwa sababu haukuwa ni majira ya nini? Ya tini. Okay, jiulize, wanaokuja kutafuta tini kwako kwenye majira ambayo sio ya tini, wanapokosa wanazungumza nini juu yako? Kuna mtu ajui kama kuna tarehe za mshahara. Hebu naomba unipungie mkono. Yeye anajua kila akipiga hela iko hapo. Nipungie mkono. Ndio muda wa wewe si mtini, unatakiwa uzae kila. Yesu unanikosea. Mimi ni tini sawa, lakini sio msimu. Nikikosa na kulaani. Na ndio maana tunapambana kusogea, kwa sababu kuna watu ambao wanazungumza maneno magumu juu yetu. Ndugu zangu wa Tehama ameniwekea, na asubuhi alipokuwa akipita aliuona, anzia mstari wa juu wa 12 ili waandike. Tumalizie hapo. Nataka uombe. Anzia mstari wa 12 ndio unazungumza. Hata asubuhi yake alipokuwa anatoka Bethania aliona njaa. Hebu sema njaa. Si unajua njaa inaweza kumfanya mtu akaongea chochote. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati. Angalia ile neno vizuri. Si wakati. Angalia ile neno vizuri. Si wakati wa nini? Tuendelee. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele Asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Mstari wa 20 kule sasa. Mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mti umenyauka toka shinani. Ulikosea wapi? Yaani ndio swali langu la msingi. Ndio maana ukiomba kufanikiwa, omba na familia yako ifanikiwe, ili kukwepesha laana zisizo za rasmi. Nipungie mkono kama umenisikia. Yaani usiombe kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa vizuri, omba na familia yako ifanyeje? Kuekwepa laana zisizo rasmi. Yaani kuna mtu anakulaani hata ukiangalia. Ngoja nimalize. Roho Mtakatifu nisaidie. A friend of mine ni mchungaji. Kwa level aliyopo na kwa watu walionao, nilikuwa namuuliza swali, kwa nini huna gari? Yaani unajua kuna level na kuna watu. Yaani network alionayo. Siku hiyo namsubiri mahali, amekuja na bodaboda. Baba mchungaji, kimetokea nini? Akaniambia, mwalimu, hujui tu, lango la familia yetu lilituvuruga. Bibi yao aliyeolewa wa kwanza kwenye ile familia alikuwa na kisirani. Anasema siku moja aliazima gari ya msharika mmoja mahali anaposali, akaja nayo kijijini. Anasema nilifika saa 6 ya usiku, saa 6, ili mtu yoyote asinione. Unajua kuna vijiji vingine tunaendaga usiku, tunatoka usiku. Hebu naomba unipungie mkono. Na nipungie mkono. Mimi sijajua kama kuna vijiji vya namna hiyo, lakini kuna vijiji tumezaliwa sisi, tunaendaga usiku, tunatoka, hatutaki vita. Gari unapaki kilomita za kutosha, unakuja na begi lako tu taratibu. Mtoto nani amekuja? Na begi. Wakikuona na gari, umeitisha kikao cha wachawi wa kijiji kisicho rasmi. Kama kijiji chenu wameokoka, mshukuru Mungu. Sasa nasema amefika saa 6 usiku, bibi mzaa baba akanyanyuka kitanda, kuna baridi kwenye kijiji chao. Akanyanyuka, ameshikilia mchanga wa tairi za gari, analia. Yaani lazima, nani ameruhusu tairi zikanyage kwenye hii njia? Who allowed this? Nani ameruhusu? Ewe tairi usikanyage tena. Ni bibi yake amemletea na sukari. Naomba nipungie mkono. Yule rafiki yangu ananiambia kitu kigumu sana. Huyu aliyemwazima gari alikuwa amemwagizia gari, ilikuwa bandarini. Kwa alimwambia ukienda safari ukirudi utanipa hii, nitakupa ya kwako. Alipofika Dar es Salaam akamrudishia yule gari, akiwa anafikiri gari inaenda kutoka. Huyu aliyekuwa anamemwagizia gari akapata ajali mbaya na hii gari aliyokuwa ameenda nayo mkoani, akafa. Okay, sasa ameshakufa. Unajua kuna sadaka nyingine tunatoa hata wenzi wetu hawajui. Hebu naomba unipungie mkono. Very serious. Yaani unafikiri kila sadaka ninayotoa Beti anajua? Mnavyoniangalia, mwalimu umesemaje? Kuna sadaka nyingine tunatoa hata wenzi wetu. Ni sadaka ya Ibrahim na Mungu wake, hata Sara hajui kinachoendelea. Sasa amekufa. Kwenye matanga unaenda kudai gari, unaanza Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji, nilikuwa nimeahidiwa gari na hii nyumba. Unaanza. Ile gari ndio ikapotea hivyo, hakuwa na gari. Mpaka tunapozungumza, ni juzi tumeanza maombi ya mzigo ya kungoa na kuvunja na kutufua tufua na kunyongorota na kutumbua tumbua ili Bwana arudishe kibali na nafasi. Naomba usimame, tukutane kesho kwenye maombi. Hiyo ajenda moja sina kutosha ya maombi. Ajenda moja sina kutosha, au unasema niweke ya pili? Niweke ya pili. Nataka muende kwenu. Ajenda ya pili, omba kila kifungo kilichotokea kwenye nyumba ya baba yako kinachozuia lango kupitisha vitu vya baraka kikuachie. Omba kila kifungo kilichotokea kwenye nyumba ya baba yako kinachozuia lango kupitisha vitu vya baraka kikuachie. Kifungo kilichotokea kwenye nyumba ya baba yako kinachozuia lango kupitisha vitu vya baraka kikuachie. Kesho nitaelezea hizi prayer point taratibu. Kifungo kinachotokea kwenye nyumba ya baba yako.
Kinachozuia lango kupitisha vitu vya baraka kikuachie. Kitabu cha Mwanzo utasimama nacho, Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 51. Mwanzo 41:51. Kama mpo shapu niekeni tumalize. Watu wasimame tumshukuru Mungu. Leo hatuombi, tunamshukuru Mungu tu nyumbani. Kesho hapo ujiandae kwa maombi. 51 41 51 Mwanzo. Kifungo kinachotokea nyumbani kwa babaka. Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Alafu angalia kipengele B, na nyumba yote ya baba yangu. Kwa hiyo kuna taabu zinazotokea kwenye lango wewe, na kuna taabu zinatokea kwenye lango la nyumba ya baba yako. Lakini nataka nikuambie, taabu zinazotokea kwenye lango wewe ni rahisi kutatulika kuliko zinazotokea kwenye nyumba ya baba yako. Hebu naomba unipungie mkono. Umewahi kusikia watu wanasema hii ni tabia ya kwao? Nipungie mkono. Tabia yake ni rahisi kuirekebisha, tabia ya kwao inahitaji gharama kuirekebisha. Ya kwake ni rahisi. Yusufu anasema Mungu amenisahaulisha taabu zangu na taabu za nyumba ya baba yangu. So when you pray, omba vita, mauti inayopita kwenye lango la baba yako ikuachie. Hii ndio inayowatesa watu wengi, tunaiita bloodline, vilivyokaa kwenye damu ya familia. Kuna umaskini wa nyumba ya baba yako, huu huwezi kuuondoa kwa kupambana mwenyewe. Unahitaji neema ya Kristo, maana unaaga kwenye damu. Nipungie mkono kama umenisikia. Ulevi wa nyumba ya baba yako unakaaga kwenye damu. Pambana unavyopambana, utajitahidi, utaokoka asubuhi, utadondoka. Uzinzi uliokaa kwenye nyumba ya baba yako unakaaga kwenye damu, bloodline. Magonjwa yaliyopita kwenye nyumba ya baba yako yanakaaga kwenye damu, huwa yanatafuta tu muda wa kunyanyuka. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza na Israeli kwenye kitabu cha Ezekiel 16 anasema asili yako ndio imekuletea matatizo. Asili ya kuzaliwa kwako. Ezekiel 16 kuanzia mstari wa kwanza. Baba yako alikuwa Mkanaani, mama yako alikuwa Mhiti. Baba yako, Ezekiel 16:1. Angalia, Mungu alikuwa anazungumza na Israeli, chanzo cha machukizo yao. Kwa nini wanatenda dhambi? Kwa nini wana maisha machafu? Mama yako na baba yako ndio tatizo. Siku ulipozaliwa kitovu hakikukatwa, manake uliendelea kuishi kwenye damu ya familia. Kitovu kutokukatwa, manake kile mama anakula mtoto anaendelea kula. Sasa fikiri mtoto yupo duniani alafu bado anaendelea kula mama yake anachokula. Manake vita ya mama ni vita yake, maumivu ya mama ni maumivu yake, changamoto za mama ni changamoto zake. So learning this, jifunze bloodline. Hii ni roho imewatesa watu wengi, hata waliookoka, hata wenye vitu vya Mungu. Kuna upside down nyingi. Ni mwombaji mzuri, ila akianza kujivuruga mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Akirudi atalia, Mungu ni rehemu, ataanza tena, alafu ataenda tena, atablack, atadondoka tena. Hivyo it's a bloodline. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunamshukuru Mungu sana. Kesho tuna muda hapa wa kuomba wa kutosha. Tuna muda wa kuomba wa kutosha. Nataka upate nafasi ya kuomba. Jiombe. Mungu anaporuhusu haya yaje mwanzo wa mwaka, ni kwa sababu kuna mahali anataka kutupeleka. That's a very important. Mungu hataki fimbo ya udhalimu ikae kwenye fungu la mwenye haki. Anataka kutusaidia.